Hello, habari. Kama ndo mara ya kwanza unasikia sauti hii, mimi naitwa Hadija na huwa na posti video mbalimbali hapa YouTube. Leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza ice cream nyumbani kwa kutumia mahitaji ambayo yanapatikana katika supermarket au na maduka. Mahitaji yangu ni kama inavyoonekana, nitakuwa na whipping cream ya unga, maziwa ya unga, maziwa ya maji, maji ya baridi, condensed milk pamoja na vanilla. Makinika nami mwanzo hadi tamati, twende hatua kwa hatua. Kwenye bakuli yangu ya kufanyia kazi nitaanza kwa kuweka whipping cream. Hii whipping cream ni ya unga, lakini pia unaweza ukatumia ya maji. Nitaweka whipping cream, nitaweka na maziwa ya unga. Nitachanganya kwanza kabla ya kuwasha mashine. Then nitaweka maji ya baridi ambayo nimeyatoa kabisa kwenye freezer. Kisha nitaanza kupiga mchanganyiko wangu. Nitapiga mchanganyiko wangu mpaka utakapokuwa mzito kabisa. Utasaga whipping cream yako pamoja na yale maji ya baridi kabisa mpaka upate kitu kama hiki. Then utaendelea kuweka maziwa fresh kidogo kidogo huku ukiendelea kuchanganya. Nitamalizia na maziwa yaliyokuwa yamebaki, kisha nitaendelea kuchanganya vizuri. Utaendelea kuchanganya mpaka uone umepata mchanganyiko mlaini kabisa kama inavyoonekana ya kwangu hapo. Hapa ni baada ya kumiksi maji na maziwa ambavyo vyote ni vya baridi vimetoka kwenye freezer. Sasa nitaongeza condensed milk ambayo hii nimetengeneza mwenyewe nyumbani. Ni rahisi sana, unaweza pia ukatengeneza. Nitaweka na vanilla. Nitachanganya vizuri. Kisha nitatumia tena hand mixer yangu kuendelea kupiga mchanganyiko wangu. Na mpaka hapa ice cream yangu itakuwa iko tayari. Nitaweka katika chombo ili niweze kuifreeze. Kwa hiyo kama utataka uwe na ice cream ya chocolate, utagawa mchanganyiko wako mara mbili kama nitakavyofanya mimi hapa. Nitaanza kwanza kwa kuweka yenye vanilla. Kwenye container langu. Halafu hii inayobaki nitaweka strawberry, lakini nitatumia syrup ya strawberry.
Tachanganya vizuri kabisa. Kisha na yenyewe nitamimina kwenye container yangu tayari kwa kufreeze. Utaweka kama hivyo kwenye container. Upande kuna ice cream ya vanilla ambayo hatujatia rangi yoyote zaidi ya ladha, na pembeni tumeweka syrup ya strawberry. Kwa tutafunika ice cream yangu na kuweka kwenye freezer kwa muda wa masaa 6 mpaka 8. Baada ya masaa 8 nitatoa ice cream yangu katika freezer, lakini hapa bado inakuwa haipo tayari kwa matumizi. Nitakachofanya ni kuanza kuichanganya. Nitaichanganya vizuri kama hivyo mnavyoona mpaka hapo tu texture yake inaonekana ni nzuri sana, pia rangi yake ni nzuri sana sana sana. Kwa hiyo utachanganya both hiyo ya vanilla pamoja na hiyo ya strawberry. Utachanganya vizuri kabisa kuondoa kama kulikuwa kuna hewa hewa au vipi, unachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya kama hivyo, utafunika na kuweka tena katika freezer. Utaweza kuweka tena kwa masaa 8 mengine au usiku kucha. Kwa mimi ya kwangu niliweka usiku kucha na hivyo ndo nilivyoitoa ikawa inafanana hivyo. Unaona ninavyotoa inaonekana kabisa ni laini sana na inavutia. Kwa utatoa kama hivyo na kuweka kwenye chombo ambacho unataka kutumia kwa kula ice cream yako. Mimi natumia kijiko kwa sababu sina kile kifaa cha kuangulia ice cream, lakini yote sio mbaya. Unaweza ukachukua bakuli yako ukaweka ice cream yako, au ukachukua vikombe vile vya kuweka desserts ukaweka ice cream yako na ukaenjoy. Ice cream hii ni tamu sana na ni rahisi sana kutengeneza kama mlivyoona. Na ina rangi nzuri, texture yake nzuri, ladha nzuri sana sana sana. Kwa kama hivyo, nimeweka kwenye kikombe changu kama hicho kidogo, nikaanza kuenjoy. Nikatupia kidogo hapo vipipi vyangu, nikaanza kuenjoy ice cream yangu. Wow, ni tamu sana na inaonekana vizuri kabisa. Na I hope utakuwa umependa recipe yangu. Usisahau ku like, ku comment, ku share ili niweze kuwafikia wengi zaidi. Mpaka siku nyingine, bye.